Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ilam anna taliba lilmi la yanalu lilma wala yantafiu bihi illa bitadhimi lilmi wa ahlihi wa tadhimi lustadhi wa taukirihi. Anasema bwana mkubwa Alalimu Alallama, jua kwamba mwanazuoni, mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu hataipata ilmu mpaka wala hatapata manufaa kwa ilmu mpaka aitukuze ilmu na atukuze wenye ilmu. Wenye ilmu ni wale mashehe ambao utaichukua ilmu kutoka kwao, na umtukuze mwalimu na umuheshimu mwalimu, jambo ambalo au siri ambayo zama hizi wallahi wameshindwa walio wengi. Ndugu wangu Muislamu, salafi swaleh, mabwana wakubwa, mashehe waliotangulia hawakuipata ilmu bure bure, isipokuwa ni kuitukuza ilmu, kuiheshimu ilmu na kuwaheshimu waalimu na ahali zao, watoto wao, wajukuu zao, kizazi cha wale mashehe tukiheshimu na kukithamini, tukipende, hapo tutapata ilmu kwa njia nyepesi. Hii ni siri kubwa ambayo zama hizi imepuuzika. Watu wamekuwa na mkanganyiko wa kudharau kila kitu. Jamani, sio ilmu. Ilmu inatakiwa tuiheshimu, tuitukuze na tuwatukuze wenye ilmu, ahli ilmi. Na ndio maana Saidina Ali anasemaje baada ya kupatikana maneno gani? Wa min ta'dhimi lilmi ta'dhimu lmuallimi. Baada ya kupatikana anasema mimi ni mtumwa, ana abdu mimman allamani harfan wahida, mimi ni mtumwa wa kila ambaye amefundisha herufi moja, akitaka aniuze, akitaka aniendelee kunifanya mtumwa, akitaka aniache huru, anavyotaka. Saidina Ali karamallahu wajahu ndo anasema maneno hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umati Muhammad ni wenye kuipenda ilmu na ni wenye kuitukuza ilmu na ni wenye kuwapenda watu wa ilmu na kuwatukuza watu wa ilmu na kuwaheshimu wao na vizazi vyao ila yaumidin, walhamdulillahi rabbil alamin.